Katika mwaka wa fedha 2017/18, Kamati ya Kilimo, Mifugo na Maji ilichambua bajeti ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji na kutoa maoni na ushauri kwenye maeneo takriban matano kama ilivyoainishwa kwenye vitabu vyako vya kamati mlivyopewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa ushauri uliotolewa na kamati haujatekelezwa kikamilifu, hususan kwenye ushauri kuhusu utoaji wa fedha zinazotengwa na kuidhinishwa na bunge lako tukufu, kuiwezesha kifedha Tume ya Taifa ya Umwagiliaji pamoja na kuongeza mapato kwenye mauzo ya mafuta ya diesel ya petroli kutoka shilingi 50 hadi shilingi 100 kwa lita ili kutunisha mfuko wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutotekelezwa kwa ushauri wa kamati kikamilifu kumepelekea athari katika sekta. Kwa mfano, kutokuongeza tozo ya mafuta kwa kila lita ya petroli na diesel kutoka shilingi 50 hadi shilingi 100 kuna athiri ufanisi wa mfuko wa maji na hivyo kukwamisha utekelezaji wa miradi ya maji hususan maendeleo ya maji vijijini. Pendekezo la kuongeza tozo kwa kila lita ya mafuta ya petroli na diesel sio tu ni ushauri wa kamati, lakini pia ni agizo la bunge lako tukufu lililopitishwa kupitia taarifa ya kamati iliyowasilisha katika bunge lako tukufu Januari 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaitaka uamuzi wa agizo hili la bunge lako tukufu litekelezwe kutokana na kuridhika na mafanikio yaliyofikia katika bajeti ya mwaka 2017/18 ambapo asilimia 66 ya pesa zilizopatikana na kutumika katika miradi mbalimbali ya maendeleo ya maji vijijini zinatokana na makusanyo ya mfuko wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2017/18 mfuko wa maji ulikusanya shilingi bilioni 158, fedha ambayo imetumika ipasavyo na kuonyesha mafanikio makubwa kwenye miradi ya maji vijijini. Kamati inaipongeza sana serikali kwa dhati kwa namna ambavyo imefanikisha miradi ya maji vijijini kupitia fedha za mfuko wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo na mafanikio yaliyofikiwa, kamati inaamini kuwa endapo serikali itatekeleza azimio la bunge lako tukufu lililopitisha katika mwaka wa fedha 2016/17 la kuongeza tozo la mafuta kwa kila lita ya petroli na diesel kutoka shilingi 50 hadi kufikia shilingi 100, fedha ambayo ingekusanywa katika mwaka wa fedha 2017/18 ingekuwa mara mbili ya makusanyo yaliyopatikana mwaka 2010, ingekuwa mara mbili ya fedha zilizokusanywa. Kwa mwaka 2018/19 na mwaka 2019/20 makusanyo yanakadiriwa kufikia bilioni 316, hatua ambayo itaongeza ufanisi katika utekelezaji wa miradi ya maji vijijini na hivyo kuiwezesha serikali kufanikiwa lengo lake la kufikisha maji vijijini kwa asilimia 85 ifikapo mwaka 2021, sambamba na azma Mheshimiwa Rais wa Dr. John Pombe Magufuli ya kumtua mama ndoo kichwani.